Bana vipi?
Ongea bro, hii ni football.
Safi, inakuwaje?
Hali ndo kama hiyo, umewalaza na viatu japo mmegawana alama.
Sio tumewalaza na viatu, tumecheza mpira, tumegawana pointi. Tumepata pointi moja na sisi tumepata pointi moja.
Ni mchezaji wa Simba.
Ila wenzetu wasilalamike sana na mambo si upande wa pili wameloga, wazungumzie mpira. Mpira sasa hivi uchawi hauchezi blaza. Tengeneza timu. Ushaelewa? Hizo habari za uchawi sio ni upande wa pili nini?
Uchawi hauchezi, lakini Pogba na kaka zake wanalogana kila siku.
Pambana na hali yako. Kwani Azam anachukuliaje?
Pogba huyu analogana na kaka zake kila siku.
Eti Azam anachukulia timu ndogo?
Wewe unasema uchawi hauchezi?
Azam timu kubwa blaza. Unapokutana na Azam lazima ujipange vizuri.
Biblia Qur'ani zimeandika kafara uchawi zipo.
Umeona unapokutana nao. Mara ya kwanza tumekutana mzungu wa kwanza akachezea kimoja hapa hapa. Leo tumekutana naye kaomba suluhu yeye. Anaomba wewe sijui wamechezea uwanja hivi, tatizo ama mauchawi wao hayapandi ndege. Mpira sasa hivi hela, wekeza.
Nisubiri
Ushaelewa?
Wenyewe mliwekeza.
Tumewekeza mdogo mdogo, na sisi nikwambie kitu kimoja. Sisi Azam ndio tutakuwa wa kwanza kuleta kombe la Afrika hapa. Sisi hatuna ujanja ujanja. Mimi nakwambia sikufichi, Azam ndio timu ya kwanza italeta ubingwa Tanzania, nakwambia. Leo Jumanne tarehe 21 nakwambia.
Sawa.
Kwa sababu hatuna ujanja ujanja.
Sawa. Mwananchi, umeona soka lilivyopigwa leo?
habari yako? Nimeliona.
Soka limepigwa likamwagika.
Vijana wangu wa Azam wamenifurahisha. Vijana wangu wa Azam wamenifurahisha.
Azam ni vijana wako.
Vijana wangu ni ndugu zangu. Wamenifurahisha. Wamenikosha mpaka nimefurahi. Simba wameutafuta mpira mjomba. Simba wameutafuta mpira leo mpaka wanafikia hatua uwanja wao wa nyumbani wanapata furaha dakika 4, si mchezo. Azam apewe sifa.
Kwa hiyo kwa dakika 90 zote walikuwa.
Dakika 90 zote midomo yote wazi, wameingia kwenye majukwaa dichuri kama sio wao. Wametulia, wametulia, watu wanagonga tu ta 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 ta, unaona wametulia.
Sasa unasherehekea sare
Nini kimekufurahisha leo?
Kimenifurahisha baada ya Simba kupoteza mchezo. Wanasema adui yako muombe njaa. Simba ndio watu ndio tunakimbiza nao kwenye ligi. Yaani tunafuatana fuatana. Sasa leo wametaka swale. Kwa hiyo sasa hivi tukishinda mechi ya kesho tunawaacha pointi 8. Ila mpaka dakika hii ninavyoongea kwenye msimamo wa ligi pointi 5 hawa wako nyuma yetu. Na sisi tuna kiporo. Ndio maana mimi nafurahi kwanza Simba kushangilia sare. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Leo katoka mtu sasa.
Mtu mwingine ametoka.
Nani?
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu na mtu mwingine ametoka.
Wanatoka kila watoka wao sasa hivi mara ya pili wanatoka hivi.
Mbona kama unasikitika?
Brother, haya matokeo sio mazuri. Inaonyesha ni kwa namna gani sisi Azam FC tumefeli. Sisi sio wa kutoa sare na Simba msimu huu brother, na misimu ijayo sisi ni wa kumfunga Simba. Simba inatakiwa awe underdog kwetu.